Haleluya, mtu wa Mungu. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Juu ya matatizo. Badili mtazamo wako namna ya kuyachukulia. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Sio kila tatizo ni tatizo limekuja kukutatiza, hapana. Lingine limekuja kukushtua uache njia zako mbaya. Lingine tatizo linakuja haliji kwa lengo tu ya kukutatiza, bali tatizo lingine linakuja kwa lengo la kukushtua, pengine kupitia tatizo hili uache njia zako mbaya. Kiangalia hapa Isaya 59:1 anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, hata hataki kusikia. Nini hapa kilichoyaficha, kilichofanya Mungu asiweze kutazama wala asiweze kusikia? Nini kilichofanya? Ni maovu, ni maovu. Ndio maana nimesema pengine tatizo wakati fulani haliji tu kwa lengo na kusudi la kukutatiza. Wakati fulani, wakati mwingine linakuja kwa namna ya kukushitua, kwa lengo la kukushitua, ili pengine labda pengine kupitia tatizo hili uweze kushtuka, uweze kugeuka, uweze kuacha njia mbaya. Naongea nini hapa? Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Tatizo wakati fulani linakuwa tatizo kwa mwenye tatizo. Tatizo wakati fulani huwa linakuwa tatizo kwa mwenye tatizo, namna alivyolichukulia, namna atakavyoliona ndiyo tatizo. Yaani tatizo wakati fulani kwa mwenye tatizo linakuwa tatizo, yeye atakavyolichukulia ndiyo tatizo. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. We macho yako yawe mbele tu. We macho yako mtazame Mungu tu. We macho yako mtazame Mungu tu, kwa hali yoyote, kwa ugumu wowote, kwa namna yoyote unayoweza kupitia, kwa ugumu wowote unayoweza kupitia, macho yako mtazame Mungu. Mtazame Mungu kwa hali yoyote, kwa ugumu wowote, wewe mtazame Mungu tu aliyeanzisha safari maishani mwako. Macho yako mtazame Mungu tu. Jua wapi umekosea, wapi umekosea mpaka yamekukuta haya, mpaka yamekutokea haya. Wewe ni kukaa tu mbele za Mungu, kuomba rehema, kuomba neema. Wakati fulani tatizo haliji kukutatiza, wakati fulani tatizo linakuja kukushtua, ili pengine ujue wapi ulipokosea, ili pengine katika yale uliyokosea, ili pengine uache njia zako mbaya, ili pengine uyaache mabaya. Ndio maana nimesema badili mtazamo wako juu ya matatizo. Usilichukulie tatizo kwamba limekuja tu kukutatiza. Pengine wakati fulani tatizo linakuja kukushtua, tatizo linakuja kukushtua, ama pengine linakuja kukupushi usogee hatua moja mbele zaidi. Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Tatizo huwa linakuwa tatizo Kwa mwenye tatizo vile atakavyoliona ndiyo tatizo. Unahitaji msuli, nguvu, uweza wa kuweza kuyakabili, wa kuweza kupenya kwenye giza, wa kuweza kupenya. Mwimba tenzi alisema, aliimba tufani ijapovuma Yesu hunificha, tufani ijapovuma Yesu hunificha. Naongea nini hapa? Badili mtazamo wako juu ya matatizo. Neema Kristo iwe pamoja nawe. Amen.